But you ladies, sijui shida ni nini. Just the other day tulikuja hapa tukasema ni vizuri ukipokelewa na mzazi wako ama ni vizuri airport ukipokelewa na familia yako. Sasa hey, kwa pitapita zangu bana nikapatana na certain video, alafu sasa nikatafuta information ya ile video kwa sababu people are used to, walikuwa na complain kwenye comments that acha ku show off, you played these guys. So ni kwamba alikuwa anaambiwa yani acha kutuonyesha kwamba wewe unapendana na wazazi wako, ama acha kutuonyesha kwamba wewe uko vizuri na watoto wako wakati uliwa betray watoto wako na wazazi wako. You know what happened? Na kitu ambacho kimeshangaza kila mtu ni kwamba huyu msichana alishuka zake kutoka Dubai, that is, na akafika zake Kenya. Kufika zake Kenya, aliyempokea huyu msichana alikuwa na watoto wake wawili na mzazi wake wa kike mmoja. How many are those people? Three people. Guess who brought these guys at the airport? Ni mwanaume wake ambaye walipatana naye before akiwa Dubai. Alikuwa na mwanaume Dubai ambaye alikuwa ako naye. Yule mwanaume alisafiri miezi 2 kabla huyu msichana asafiri. Na msichana kwa sababu hiyo ya safiri akaambia jamaa wake aende akachukua watoto wake, ambaye yule jamaa siye baba yake halali wale watoto, si baba wa watoto, lakini akamwambia kwamba aende nyumbani akachukua watoto wake ngapi? Wawili, pamoja na nani? Mzazi wake wa kike, ili awafuate airport. Na kiukweli jamaa akafanya hivyo, akakodisha gari akaenda akamchukua mzazi msichana, mzazi mama yake huyu msichana, na akachukua watoto wa huyu msichana kweli, akaja akawaleta mpaka airport. Alipofika zake airport, msichana naye ndo huyu amkuja, wakaagiana vizuri, makamera kamera pale nini na nini, jamaa achukua makamera huku na huku. The real thing ni kwamba jamaa hatukuonyeshwa kwenye mtandao ya kwamba this is the guy, kwa sababu yeye ndo alikuwa amehold camera, anachukua kamera huku anapiga video mama yake mzazi nini na nini, you know it's enjoyment eh? Lakini sasa tatizo kubwa, kumbe baada ya kwamba ashapokelewa vizuri na wazazi na mzazi wake na watoto wake wawili ashawaona, kumbe yale mapenzi yalikuwa ni mapenzi ya show off, yani ni mapenzi ama ni mahaba ya kuonyesha kwenye mtandao ya kwamba yeye yuko vizuri na mamake ama yuko vizuri na watoto wake. Lakini tatizo ama kitu kikubwa ambacho kimeshtua watu ni kwamba after pale ama after yali, yani after ile shamra shamra pale airport, huyu msichana aliruhusu ama aliwapa tikiti nani? Mtoto wake au watoto wawili na huyu mama yake mzazi ambao mtu na nyanya yao, watoto wawili na nyanya yao, akawapa tikiti. Hawakurudi na ile gari ile private ambayo imekuja na msee, akawapa tikiti, akawapeleka mpaka bus station, akawaambia nyinyi safirini muende zenu Baluya, sijui wapi huko Kakamega. Akawapa tikiti warudi zao nyumbani. Yeye yasema nitakuja kesho. So akapa tikiti wao, yeye akabaki na mzigo fulani, mzigo fulani, akawapa watoto na mzazi, niendeni nyumbani, mimi naja kesho. Huyo na jamaa wake hotelini Nairobi. Faida yake iko wapi? Si afadhali basi mara 20 hata kumwambia mzazi wako kama unaenda. Ungeenda tu kimya kimya ukaenda ukamalizana na jamaa wako, kama ni kuibiwa, kama ni kufanywa nini, kama ni kuliwa, hali wali shida zako. Uachane na huyu mzazi. Sasa mzazi amesikia raha, ngoja nichukue mtoto wake. Amekuja mpaka airport ili kukupokea wewe mtoto, miaka 2 hajakuona. Umekuja anasikia raha kukuona, anataka aende na mtoto wake nyumbani. At least ile shamra shamra ile yasikia, yes, mtoto wangu leo amerudi, I'm happy. Ish. Guys, wallahi kuna vitu unaweza kaambwa hivi ukajiuliza hii story ni kweli ama ni movie? Kwa sababu huwezi niambia wewe mama yako amekuja amekufuata airport, na huyu ni mtu ambaye amekupeza miaka mingapi? Miwili, amekuja kukupokea mtoto wake. Instead uende hata naye nyumbani, kama ni hotel nenda naye basi, na usiende na mamako hotel na uko na kijamaa chengine. Does it mean ya kwamba hichi kijamaa ndio umekitamani zaidi kuliko mzazi wako ama kuliko mtoto wako, damu yako, your own blood mwenye ulimweka hapa? Wacheki mtoto wako ndio bora zaidi, that huyo mtoto. Wallahi kuna vitu vingine mpaka unaanza kujiuliza, huyu mtu ni kurogwa amerogwa ama what's going on? Yani najiuliza nini anafikiria, nini anafikiria? Yes, tulikuja tukakataza kweli. Mimi pia ni mmojawapo wa watu ambao nilikuja nikakataza nikasema si vizuri, si vizuri kuenda kupokelewa airport alafu uchukuliwe kutoka hapo airport. Naona uko na watoto. If you don't have kids, you don't have parents, we will understand you. But uko na watoto, uko na wazazi, and you have good communication with these wazazi na watoto. Alafu leo hii umekuja umepokelewa airport na mtu mwingine tofauti.
It's okay kwa sababu amekuja labda kwa sababu ya kusafiri, kwa sababu ya kupokea mizigo, but get to know, understand that kuna watu kule nyumbani ambao wanatamani hata kukuona, na kati ya hawa watu wawili wale ambao kule nyumbani ambao wanakusubiria na huyu mtu ambaye atakuja kupokea airport ambao unamuita boyfriend wako huyu, siku yoyote wewe liwe liwalo, bahati mbaya, bahati nzuri, ufariki, mwenye ataumia ama mwenye atalia machozi ya ukweli kabisa ni mzazi wako na watoto wako, maana wale watu wa kule nyumbani. Huyu kijamaa kitasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na basi ashamaliza story, ishaisha hivyo. There's nothing, hakuna pain, hakuna na, yani ishaisha hivyo. Tuanze kujifikiria jamaa. The same thing sio kwa wanawake peke yake, nisionekane vibaya, sio kwa wanawake peke yake. The same thing sometimes happens to men pia. Unapata mwanaume amesafiri, ameenda nchi yote, either ni uzunguni, Arabuni, kokote kule, America, anywhere, amerudi zake mtaani after maybe a year ama 2-3 years, amerudi zake nyumbani. Once akisharudi zake nyumbani, instead kitu cha kwanza aangalie kama ni bibi ama ni watoto. It's either angalie bibi ama watoto, ama kama si bibi na watoto, wazazi. Kama hana oa bibi na watoto, wazazi. Inafaa ikuwe first your priority. Lazima tutafute kitu ambacho unakipa priority mwanzo. Unapata jamaa anashuka, hata tusiseme kama atapokelewa na mademu, apokelewe tu na washikaji wake. Instead ende zake nyumbani, zile baraka za wazazi wake waombe, wasikie raha wazazi wao, kwa sababu labda ni wazazi ambao wameketi miaka miwili mitatu kumwombea ili endelee na kazi vizuri, kazi asiache, yani asipoteshe kazi, asipoteze ile kazi yake, asustain vizuri, maisha yake yawe vizuri. Mtu amerudi, hata wazazi ataona after a week ndo ataenda ataona wazazi, atakuwa hivi juu juu hivi, mastarehe huku na huku, wanawake, mabeshte, clubbing, kunywa pombe. Yule ambaye alikuwa kuombea heri ama yule alikuwa kuombea dua ya kwamba wewe uendelee kazi, ama yule ambaye alikuwa kuombea wewe usustain vizuri kule ambako uko, kwa sababu uko mbali na nyumbani, hata you don't think about that person kabisa, na hutaki kujua kama yeye ana nini, hata hutamwambia kama umeshafika. Okay, watu wanasema si vizuri kuambia mtu kama nakuja, but nafikiri ni vizuri ukishafika umwambie mtu nimekuja, nimefika. Is that right? Mi mwenyewe personal nikijiongelelea, when I need to travel back home, sitaambia babangu na mamangu, but the exactly time nikishashuka airport hivi, simu ya kwanza nitakayopiga ni buda ama mother, mwambie hey, you know what, yeah, niko Kenya, niko airport, nakuja nyumbani, ni time from now. And that's how it's supposed to be. Kama unaona hutaki kuambia kwa sababu unafikiria labda watasambaza ujumbe alafu kutakuwa na zile kuhusudiwa ama mahased na nini, but ile time ushafika, let them understand that you are around. Anything can happen. Wewe ni binadamu, sio malaika. Haujui kesho yako. You don't know the next second, you don't know the next minute, you don't know the next hour. So kuna vitu vinatokea mwanzo, ukija ukiongea hapo utamuona unajifanya that you know too much, ama unajifanya kwamba mkamilifu, lakini kama ni kitu cha kukosolewa tukikosoe, tuseme tu ile reality. Hakuna venye unaweza niambia sahii wewe mtoto wako na mama yako atakufuata airport, kumbe wewe unataka tu ile kuvideo shoot pale uweke TikTok, alafu mwisho wa siku wape tikiti uende zao nyumbani, wewe uingie zako mitaani na kijamaa chako, na hukutaka tichi kijamaa kionekane kwenye video just because unaona kambe kama team strong wenzako ama wasichana wenzako wa Saudi Arabia watakwambia ulipokelewa na vijamaa ulipokelewa na kijamaa cha online ama ulipokelewa na kijamaa cha mlikuwa mna date nini na nini, something like that. Doesn't make sense. Mi siku zote huwa siamini mitandao. Watu wakaniletea nini information ya mitandao, especially ma TikTok, ma Facebook, uniletee information uniambie sijui ni jamaa wangu, sijui unionyeshe unaishi maisha mazuri, unionyeshe that unafanya kazi nzuri, una pesa, sijui this is sometime how many times ambao tushaleta hapa watu wakisema sijui anafanya kazi miezi 4, sijui amejenga nyumba miezi 3, amejenga nyumba kubwa. It's just a pressure. Hizi ni pressure za mitandao ambao tunasema hizi ni pressure ambazo zinaletwa kwenye mitandao, na ukifall up kwa hiyo pressure ushaumia. So mitandao iko kibao mingi na watu wanaitumia vile ambavyo wanataka, na hatuwezi tukawarekebisha kwa sababu ni yao, it's their page. I don't have too much to talk about this issue, but nyinyi wenyewe mnaweza mkaona ya kwamba sio sahihi na sio sawa alichokifanya msichana. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.